Huyu jamaa anaitwa Yamis Davis na ana mpenzi wake ambaye anaitwa Zainab, na hivi karibuni wanaelekea kufunga ndoa. Bado kama wiki mbili hivi waweze kufunga ndoa. Anachukua simu na kumpigia simu mpenzi wake. Hello babe, inasikika sauti ya mwanaume ikisema, Zainab yuko busy, tukimaliza tutakupigia. Simu inakatwa. Yamis anajaribu kupiga tena kwa mara nyingine, ile simu inakatwa. Kila akipiga simu haiendi, kwa maana kwamba simu imezimwa. So Yamis anabaki kuchanganyikiwa na kujiuliza nini kimetokea? Ina maana mpenzi wangu ananisaliti? Na kwa nini apokee mwanaume mwingine niambie wako busy, wakimaliza watanitafuta? Nini kinaendelea? Lakini tupige pause kwanza. Turudi nyuma kidogo. Imekuwaje mpaka kufikia hiyo hatua? Mimi naitwa Amani Kilaha na karibu kwenye The Popcorn Movies Podcast. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, basi huu ndio muda wa kusubscribe kwa sababu ndio njia pekee ya kutusupport na kutuonyesha kwamba unajali. Na nikutakie heri ya mwaka mpya, karibu kwa mwaka mwingine 2026. Tuendelee kutazama filamu zetu na tuendelee kuenjoy recap kutoka kwangu. Filamu yetu inaanza na mibaruzano. Yamis pamoja na mpenzi wake Zainab wanabaruzana huku na kule, dakika zinapita, lakini tunakuja kuonyeshwa kwamba asubuhi kumekucha. Sasa wanaanza kuambizana mipango yao ya harusi. Na harusi yao bado wiki mbili tu waweze kufunga. Lakini Zainab ana safari ya kutoka kwenda pembeni ya mji kwenye beach kwenda kuenjoy na marafiki zake siku chache kabla ya kuingia kwenye ndoa. Lakini pia Yamis anatakiwa kuandaa maandalizi ya ndoa ili waweze kufunga ndoa smooth na kuweza kupanga watu wa maua pamoja na wapiga picha. So Yamis anamwaga mpenzi wake Zainab, anamwambia naomba uende huko kajitunze, kaenjoy na marafiki zako kwa sababu zimebaki siku kadhaa, uage ubachela uje kwenye ndoa, kwa nenda kafurahie na nakuachia nafasi ya wewe kufurahia, sitokusumbua, tutakuwa tunawasiliana kidogo tu ili nijue unaendeleaje. Siku iliyofuata Yamis anakwenda kuonana na ex wake ambaye huyu ex anaitwa Tay aka Tyler. Binti fulani hivi mweusi, good looking, beautiful, black beauty. Na Mungu amemjalia mashallah. Baada ya Yamis kufika pale, tunaonyeshwa kwamba Tyler anakuja akiwa na mabegi. Yaani anajiandaa kutoka pale Lagos na kwenda mji mwingine. Yamis anakaa na Tyler wanaanza kupiga story na kuanza kumuelezea kwamba hivi karibuni mimi naelekea kuoa. Tyler anamuuliza unaoa lini? Akamwambia naoa mwezi Juni. Mwezi ambao tulipanga sisi tufunge ndoa. Akamwambia ndio ni kweli, lakini mimi na wewe kuna sehemu tulifika tukapishana, tukashindwa kuelewana. Nikaona kabisa haya mahusiano hayawezi kufanikiwa. Ndio maana nikaamua kuachana na wewe na sasa hivi niko na mwanamke mwingine ambaye ni Zainab. Akamwambia na rangi za ndoa amechagua rangi gani? Akamwambia purple, Tay akamalizia blue. Akamwambia kwa hiyo ile mipango yetu yote tulikuwa tumeipanga kwa ajili ya harusi yetu, sasa umehamishia kwa mpenzi wako Zainab. Akamwambia sio hivyo, lakini Zainab anafanana kwa vitu vingi sana na wewe. Kuanzia muonekano, anapenda purple, mimi napenda blue. Mwezi Juni ndio mwezi wetu pendwa. Kwa hiyo nimeona ni vitu vingi sana mnaendana, ndio maana nimeamua kufanya hivyo. Sio kwamba nimehamisha idea ya ndoa yetu kupeleka kwenye ndoa nyingine. Si hivyo. So Tai akashikwa emotion na akaanza kulia, akatoka pale akamwambia naomba niende uani mara moja, nitarudi. Baada ya Tai kurudi akamwambia kwamba siwezi kuendelea kukaa hapa, naomba tuende kwenye gari yako tukazungumze. Walipofika kwenye gari, Yamis alimpigia simu mpenzi wake Zainab. Wakati wanaongea akamwambia umesikia taarifa ya habari? Taarifa ipi? Hebu washa redio usikize taarifa ya habari. Baada ya Yamis kuwasha redio wakasikia kwamba sasa corona imeshakuwa kwa kiwango kikubwa na watu wamefungiwa ndani, hawatakiwi kutoka. Mpaka sasa zimegundulika kesi 65 za watu ambao wamepata corona na mmoja tayari ameshafariki. Kwa hiyo sehemu zote, nyumba, hoteli, barabara zitafungwa kwa ajili ya kupisha karantini, watu wakae ndani ili kuweza kufanya uchunguzi wa corona. So hivyo basi hotelini pamefungwa, lakini pia viwanja vya ndege vimefungwa, mabasi yamefungwa, hakuna safari zote zitakazofanyika kwa muda wa siku 14. Kumbuka kuwa Tyler anatakiwa aondoke pale Lagos aende mji mwingine kwa ndege. Na anawapigia simu kampuni ya ndege, wanamwambia tayari ndege zimeshazuiliwa, hakuna ndege itakayoweza kutoka mpaka baada ya siku 14. Lakini utapewa taarifa masaa 24 kabla ya siku yako ya ndege kuondoka. Kwa hiyo kaa, tulia, subiri, zitakapopita siku 14 tutakupigia simu na kukuambia kwamba ndege yako inaondoka lini. Lakini pia tutakurudishia gharama zako zote ulizozitumia kwa ajili ya kukata tiketi ya ndege hii. So Yamis na Tyler wanabaki wanaangalia na tunafanya nini? Wewe unatakiwa uende mji mwingine na mimi natakiwa nirudi nyumbani, lakini miji imefungwa, barabara zimefungwa, hakuna usafiri wote wa kuingia wala wa kutoka. Tunafanyaje? Ikabidi Yamis amchukue Tyler na kuanza kumtafutia hoteli. Kila hoteli anayokwenda imefungwa kwa sababu ya karantini, watu wanaogopa corona. So Yamis akachukua uamuzi wa kumchukua Tyler na kumpeleka nyumbani kwake. Walipofika pale nyumbani, Tyler akataka kumpigia simu mpenzi wake Zainab kumwambia kwamba niko na ex wangu hapa nyumbani, kwa sababu ya corona ameshindwa kutoka, alikuwa anatakiwa kusafiri. Lakini kila akimpigia simu Zainab, Zainab yuko busy, mara anakula, mara anapati na wenzake, mara anafurahia zile bata, kwa hiyo anashindwa kumpa ile taarifa. Tyler alimsisitiza sana akamwambia, naomba umwambie ukweli mpenzi wako kwamba mimi niko hapa, isije kuleta ugomvi baadaye. Lakini kila Yamis anapojaribu kumpigia simu Zainab, Zainab anakuwa yuko busy. Na akamwambia kabisa, huku beach tayari nimekutana na kundi la wanaume, wameshanipachika mwanaume, wameniita my beach husband, yani mume wangu wa ufukweni. Kile kitendo Yamis kilimuumiza kwamba ina maana sasa hivi mpenzi wangu mpaka kashafikia huko, kashazoeana na watu, ameshapata mpaka na mume wa beach.
Tyler akamwambia usiwe na mtu wa hivyo bwana, hiyo ni utani tu, hawezi kukusaliti muda si mrefu mnaenda kuoana, kwa nini unakuwa na mawazo ya design hiyo? So Yamis akaona hakuna haja ya kumwambia kama Tyler yuko hapa nyumbani kwa sababu hata hivyo hakuna kibaya atakachokifanya. Lakini katika maongezi Tyler akamwambia mimi nilibeba nguo tu za kazi, nina masuti pamoja na thong, yani bikini, hiyo mambo fulani. Kwa hiyo niazime boxer zako na t-shirt ambayo ni kubwa naweza nikavaa kwa ajili ya kushindia. Yamis akampa boxer pamoja na t-shirt, lakini Tyler alipovaa ile t-shirt ya Yamis ikawa ni kubwa. Yamis alipomwangalia Tyler akaona mbona kama upande fulani wa ziwa unaonekana. Akamwambia naweza nikakubadilishia t-shirt nyingine kwa sababu naona kama hiyo kuna namna, yani naona nusu ya ziwa lako. Akamwambia hamna kitu ambacho ukijui bwana, mwili wangu wote unaujua. So Yamis akamwambia sawa, lakini kama unahitaji kuwa comfortable zaidi naweza kutafutia t-shirt nyingine. Tyler akamwambia achana na hiyo t-shirt, mimi niko comfortable, tuendelee na mambo mengine. So katika maongezi Tyler akamwambia mimi nakupenda na nilikuwa nakupenda siku zote. Sikutegemea kama utaweza kumove on kiasi hiki, utaweza kuwa mwanamke mwingine na sasa hivi unataka kutengeneza familia nyingine bila mimi. Mimi nilisoma, nikafanya kazi, nikajifunza vitu vingi ili niweze kuja kuishi na wewe. Na mpaka unaona leo niko Lagos ni kwa sababu nilikuwa nataka nije niishi na wewe. Kampuni yetu ilitangaza nafasi za kazi kwa mtu atakayeweza kufanya kazi kwenye branch ya Lagos. Kwa hiyo mimi nikajitolea kuja kufanya kazi huku ili tu niwe karibu na wewe. Lakini leo unaniambia kwamba unaenda kuoa. Maanake hauna tena muda na mimi, huwezi tena kuishi na mimi. Naumia sana kwa sababu tulitengeneza mambo mengi, tulikuwa na mipango mingi ya kuweza kuishi pamoja. Yamis akamwambia ameshatokea na tayari mimi nina mahusiano na Zainab na muda si mrefu naelekea kumuoa. Kwa hiyo nadhani tusahau yaliyopita tugange yajayo. Upande wa pili, Zainab anaendelea kuenjoy na marafiki zake, wanacheza, wanapati, muziki unapigwa sana kule kwenye resort kwa sababu tayari ile hoteli imefungwa ndani ya siku 14 na wanatakiwa wafurahishe, wa assume kwamba hakuna kinachoendelea kwa sababu issue ya corona imekuwa ni taharuki kwa kila mtu. Kwa hiyo wakiwaacha idle watajikuta wanapata mawazo. Kwa hiyo wamewawekea mziki, wanapati, wanaenjoy ili kuweza kusahau yale mawazo kwamba kuna kitu kinachoitwa lockdown. So siku zikapita, Yamis pamoja na Tyler wanapika chakula pamoja, wanakula. Tyler anamuuliza mpenzi wako anapika, anajua kupika? Yamis anambia mpenzi wangu hajui kupika. Akamwambia lakini mimi najua unapenda sana kula na ninafahamu kwamba mwanaume yote ambaye anapenda kula angependa kuwa mwanamke ambaye anapenda kupika. Sasa inakuwaje unamuoa mwanamke ambaye hapendi kupika na wakati wewe unapenda kula? Akamwambia sijakueta hapa uweze kumjaji mpenzi wangu. Mimi najua udhaifu na ubora wa mpenzi wangu. Kwa hiyo wewe hayakuhusu awe anajua kupika ama hajui kupika, hiyo sio kazi yako. Tyler akamwambia hapana, sio kwa ubaya, nimesema tu kwa uzuri. Najua wewe unapenda kula. Anyway, tuachane na hiyo mada. Baada ya usiku kufika, Yamis akaanza kumsifia, sijawahi kula chakula kitamu kama hiki, sijawahi kula nikashiba kwa kiwango hiki, na sijui hiki chakula nakipeleka wapi. Tyler akamwambia hujui pa kukipeleka, mimi nipo, kama unataka pa kukipeleka basi niko hapa. Baada ya yale maongezi kukolea, Yamis alipitwa na usingizi. Wakati amelala, aliota kama anafanya mapenzi na mpenzi wake. Wakati ile ndoto inaendelea, akawa anampapasa Tay. Tay kuona vile akaona ehe, huu ndio wakati sasa wa mimi kuenjoy na mpenzi wangu Yamis. Tay naye akaonyesha kushirikiana kwa ajili ya kufanya lile tendo. Lakini Yamis akashtuka kutoka kwenye usingizi akasema, wewe unataka kufanya nini? Tyler akamwambia wewe ndio umeanza kunishika na usiogope kwa sababu kama unataka mimi niko tayari kukupa. Mimi si unajua kama nakupenda, niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako. Kwa hiyo usiogope. Yamis akasema hapana, nilikuwa naota tu ndoto. Na naomba tuishie hapa ili swala lisiendelee. Kwa ile maongezi baada ya kufika pale, kila mtu alinyenyuka na kuondoka kwenda chumbani kwake. Yamis aliingia kuoga kisha akachukua simu yake kumpigia simu mpenzi wake. Baada ya kumpigia simu, anasema hello, hello babe. Inasikika sauti ya mwanaume ikimwambia Zainab yuko busy, tukimaliza tutakutafuta. Yamis akashtuka. Zainab yuko busy na wewe ni nani? Hello, hello, simu ikakata. Akijaribu kupiga tena simu haiendi. Kila akipiga simu haiendi, kwa maana kwamba simu imezima. Akarudi kwenda kumwelezea Tyler kile kitendo, akiwa na hasira na huzuni, kwa nini mpenzi wangu ananifanyia hivi? Kwa nini ananisaliti? Ameenda kule na aliniambia kwamba ameshapata mwanaume wa beach ambaye anamuita beach husband. Ina maana ameamua kunisaliti. Ananisaliti siku kadhaa kabla kwenda kufunga ndoa. Mimi sikubali. Wakati bado anaongea, Tyler akamkumbatia, akamwambia nisikize nikwambie. Calm down, tuliza jazba. Haya mambo yanapita tu. Wakati wanaongea pale, Yamis akataka kumkiss Tyler. Tyler akamwambia nisikilize, wewe bado una hasira kwa sasa hivi. Tuliza jazba, kaa utulie, then tutaongea ukishakuwa umetulia. Nakupa saa 24. Mawazo ulionayo sasa hivi, kukikucha, naomba tuongee, halafu utaniambia umebadilisha mawazo au bado uko pale pale. Yamis akachukua simu yake na kuandika ujumbe, akamwambia hivi, endelea na huyo beach boy wako ambaye umekutana naye huko beach. Mimi na wewe basi tumeachana na hakuna tena ndoa. Akamuonyesha Tyler akamwambia, umeona ujumbe ulioandika? Naomba utume. Tyler akamwambia hapana, siwezi kuutuma. Utume mwenyewe. So Yamis akachukua ule ujumbe akamtumia. Kweli walikaa wakiangaliana, huyu anapita, yule anaenda kule, saa 24 zikapita. Yamis akamwambia Tyler, tayari saa 24 zimeshapita. Na kweli sasa hivi najihisi tofauti. Tyler akamwambia nilijua tu lazima ujihisi tofauti kwa sababu ulikuwa na hasira. Akamwambia hapana, najihisi tofauti kwa maana kwamba ninakuhitaji zaidi nilivyokuwa nakuhitaji hapo mwanzo. Na nimegundua kwamba mimi na wewe tunashare vitu vingi sana, tunafanana kwa vitu vingi sana. Na huu ni wakati wa mimi na wewe kutengeneza mahusiano yetu.
Sio wewe tu ambaye ulikuwa una malengo na mimi, hata mimi niko na malengo na wewe na nilikuwa nakupenda sana, lakini tulipishana kwa vitu kadhaa, ikanipelekea mimi nikawa na mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo naomba turudiane, tuwe na mahusiano. Tayari Zainab ameshanisaliti, maana yake ameshaanzisha mahusiano na mtu mwingine, na mimi ni wakati wa kuweza kupambania penzi langu mimi na wewe. So Tyler akamwambia nimekusamehe na niko tayari turudiane kwa sababu nakupenda na unajua siwezi kukataa, lakini usitaki baadaye uje ujutie ufanye maamuzi haya kwa sababu ya hasira, kwa sababu umesikia Zainab amefanya kitu kingine. Nataka ufanye kutoka moyoni. So mapenzi yakaanza kukua kati ya Tyler pamoja na Yamis. Ni mwendo wa kubaluzana tu, leo huku kesho kule, ni mibaluzo tu, piga pakua, pika pakua, ni mwendo wa kubaluzana tu. Siku zikapita, wiki ikapita. Siku moja wakiwa wamekaa kwenye kochi, Yamis pamoja na Tyler, inaingia message kutoka kwa Zainab akimuomba msamaha Yamis. Ikabidi Yamis achukue simu na kuweza kumpigia Zainab. Zainab anapokea, anamwambia nimekutafuta sana, nimekutafuta kwa muda mrefu, nilivyoona ujumbe wako nimeumia sana. Yamis akamuuliza kivipi, ulikuwa wapi muda wote kunitafuta baada ya kuwa umeshafanya tukio lako na yule beach boy? Akamwambia hapana, ile siku unapiga simu yule kaka alichukua simu yangu na kukujibu wewe, wakati mimi naenda kumpora ile simu, simu ikadondoka kwenye maji. Akamwambia lakini simu yako ni waterproof, ilikuwaje ikaingia maji? Akasema ilikaa muda mrefu sana kwenye swimming pool, mpaka kuja kuitoa tayari ilikuwa ishaingia maji, kwa hiyo nikaiweka kwenye mchele iweze kukauka maji niweze kukutafuta. Akaambia ina maana ulishindwa kutafuta hata kwenye simu ya marafiki zako ukanipigia? Akamwambia nilikutumia ujumbe kwa kutumia Instagram ya shogangu. Kama unabisha ingia Instagram sasa hivi, angalia DM yako. Baada ya Yamis kweli kuangalia Instagram akakuta kuna ujumbe ambao alitumiwa na Zainab ambao ulikuwa ukimuelezea situation yote iliyotokea. Sasa Yamis anabaki njia panda. Kumbe mpenzi wake Zainab hakumsaliti. Lakini sasa hivi yuko na Tyler pale nyumbani na Tyler tayari ameshaanza mahusiano na wanaona kabisa kwamba mahusiano yao yanaenda mbali. So Yamis ikabidi amwombe msamaha Zainab na Zainab akamwomba msamaha Yamis, wakarudi kuwa kwenye maongezi mazuri, lakini Yamis bado yuko njia panda. Atawezaje kuwa na Zainab lakini at the same time yuko na Tyler? Siku moja wakati Zainab amempigia simu Yamis kumuelezea kwamba yuko njiani anakuja, bahati mbaya Tyler alikuwa anataka kupika jikoni akawa amedondosha kitu kikamuumiza, akapiga kelele. Ikabidi Zainab amuulize huyo ni nani? Mbona kuna mwanamke hapo nyumbani? Yamis akamwambia huyu ni Tyler. Tyler? Tyler yupi? Tyler ex wako? Akamwambia ndio. Anafanya nini kwako? Akamwambia the whole situation ya kuhusu corona ilivyotokea lockdown ikabidi aje akae hapa. Hakuna hoteli. Akamwambia tulienda kwenye kila hoteli zilikuwa zimefungwa. Kwa hiyo ikabidi nimlete hapa aje akae nyumbani. Kwa nini hukuniambia? Akamwambia nilijaribu kukupigia simu kukwambia lakini ulikuwa busy. Ulikuwa busy na muziki, ulikuwa busy na kula, ulikuwa busy na watu wote marafiki zako huko kwenye beach resort. Kwa hiyo nilijaribu sana kukuelezea lakini nilishindwa. Kila ninapojaribu kukupigia unakuwa uko busy. Akamwambia okay, so kwa nini yuko nyumbani kwako? Na imekuwaje amekaa nyumbani kwako muda wote na bila kuniambia? Kile kitendo kilimkera sana Zainab. Na Zainab aliporudi tunakuja kumuona kwamba Zainab anabeba mabegi na kuondoka. Lakini wakati anaondoka ndo tunakuja kuonyeshwa flashback. Kumbe wakati wa maongezi walikuwa wanazungumza kuhusu kupata mtoto. Kumbuka huku kuna maongezi yalifanyika kati ya Yamis pamoja na Tyler kwamba wanataka kuwa na watoto 6. Lakini Zainab alimwambia Yamis kwamba mimi sitaki kuwa na watoto, siko tayari kuwa na watoto. Huku Zainab hapendi kupika, lakini Tyler alimwambia yeye anapenda kupika. Kwa hiyo Yamis amekuwa njia panda, anashindwa kuamua ni yupi kati ya yupi amchukue. Baada ya Zainab kugundua vile akamwambia aha, kwa umebadilika kwa sababu ya Tyler. Baada ya Tyler kuja kwako umeamua kubadilika. Na maana wewe unampenda Tyler na sio mimi. So Zainab akaamua kubeba mabegi yake na kuondoka. Baada ya muda Yamis anafunga safari kumtafuta Tyler na kuweza kwenda kumuomba msamaha na kumwambia samahani, naomba unisamehe kwa kilichotokea, mimi bado nakupenda, nahitaji turudiane. Tyler alikataa, akamwambia mimi siwezi kurudiana na wewe kwa sababu tayari muda umeshapita na wewe umeshakuwa na mahusiano mengine tayari, nenda karudiane na Zainab, muendelee mtengeneze familia na mfunge ndoa. Akamwambia Zainab hayupo tena, ameshaondoka na tumeshaachana. Kwa hiyo mimi naomba turudiane, bado nakupenda na nahitaji kuwa na wewe. So Tyler alimsamehe Yamis na Yamis akamkumbatia Tyler na mwisho wa siku mahusiano yakarudi na wao watu wakaishia kuwa na happy ever after. Happy ending. Hii movie inaitwa Love Lockdown kutoka kwa Nigeria na mimi naitwa Amani Kilaha. Shout out kwa wale wote ambao umeangalia mpaka mwisho na shout out kwa wale wote ambao umesubscribe channel. Kama bado hujasubscribe, hit the subscribe button. See you next episode. Bye bye.